Bwana, nipo hapa na wadada wazuri hapa, watakuja kuniambia wenyewe wanaitwa kina nani na tutajua wamevaa nguo za gharama kwa shilingi ngapi. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Vimani.
Unaitwa Vimani. Dada, naona umependeza sana.
Sana.
Unajisikiaje kuwa katika pati ya Tiffah?
Unyama.
Bwana dada, mimi nataka nikuulize, umegharamikia nguo shilingi ngapi mpaka kufika katika hii pati?
Bei ghali sana, na nionaje?
Naona bwana umewaka sana. Mimi ngoja nianze basi na hii kofi na hii miwani. Miwani imeenda kwa shilingi ngapi?
15,000 tu.
Shilingi 15,000. Naona bwana hapa dada umevaa hereni kali sana. Zimeenda shilingi ngapi?
Hizi hereni kila moja 5,000, ziko tatu.
Zipo tatu, kwa hiyo kila moja ni shilingi 5,000. Okay bwana, hapo vipi necklace hiyo ni shilingi ngapi?
Hii necklace 20,000 tu.
Ni shilingi 20,000 za Kitanzania. Hapa nakuja bana, naona hapo umevaa kagauni fulani hivi white. Naona kama tumemetisha hivi. Hiyo imeenda shilingi ngapi hapo?
Hapa 80,000 tu.
Shilingi 80,000 za Kitanzania. Bwana dada umeona amevaa nguo za gharama sana. Hebu ngoja basi tumalizie huko chini. Hii imeenda shilingi ngapi?
Hii imeenda 20,000 tu.
Shilingi 20,000. Bwana, mimi kwa mahesabu ya haraka haraka hapa nilivyopiga, hizi nguo zimegharamikia kama shilingi 150,000 hivi za Kitanzania. Uongo?
Ongeza 50,000.
Niongeze 50,000 na kwa 200,000. Hapo bwana umetisha sana. Unawaambiaje bwana watu ambao wamekosa katika kuja katika hii party?
Sana, nawapa pole.
Bwana dada hapa anawapa pole sana kwa wale ambao mmekosa kuja kwenye hii party. Nashukuru sana bwana. Karibu. Asante.